Haleluya. Naomba tukae. Naomba tukae. Tuombe. Takatifu, mtakatifu na maajabu, asante kwa neema ya pekee mno ambayo umetupa watoto wako tena kusogea mbele zako. Asante kwa neema yako kuu na asante kwa uaminifu wako Adonai. Mioyo yetu bado inakuamini wewe ya kwamba unaweza ukatujaza tena na ukatuhuisha tena watoto wako. Roho Mtakatifu uliye Bwana wa uamsho, na kukaribisha tena jioni ya leo. Tufunike na wingu lako e Bwana, uyafungue masikio yetu ya ndani tupate kusikia ujumbe wa neno lako. Msaidie kila mmoja ili neno likazae imani ndani ya moyo wake, hatimaye akapokea uvuvio na ujazo wa nguvu zako na uwezesho wa kiungu ndani yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na wasabii watoto wako tena katika darasa lako, tufundishe watoto wako, nasi tuko tayari kukusikiliza kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema imarisha mahusiano yako na Mungu ili uishi maisha ya ushindi. Imarisha mahusiano yako na Mungu ili uishi maisha ya ushindi. Na lengo letu kubwa la hili somo ni kukuonyesha faida za mtu kujenga mahusiano mazuri na Mungu akiwa duniani. Lengo la somo ni kukujulisha faida za mtu kujenga mahusiano mazuri na Mungu akiwa duniani. Na leo tunapoweka msingi, nataka nikuonyeshe kweli nne za mahusiano. Kweli nne za mahusiano. Kweli nne za mahusiano. Na kweli ya kwanza, mahusiano yoyote yale huanzishwa. Mahusiano huanzishwa. Mahusiano yoyote yale, mahusiano kati ya mtu na mtu, mahusiano kati ya kanisa na kanisa, mahusiano kati ya jamii na jamii huanzishwa. Hakuna mahusiano yanayoota kama uyoga. Ukiona watu wanahusiana, ujue kuna mahali mahusiano yalianzishwa. Hivyo na mahusiano yetu kati yetu na Mungu yana mwanzo wake. Mahusiano kati ya mtu na Mungu huanzishwa, na ufunguo wa mahusiano kati ya mtu na Mungu yanafunguliwa na mlango wa toba. So mtu anapoamua kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, si tu kwamba anampokea Yesu moyoni, lakini anaanzisha mahusiano na yeye. Kwa hiyo mahusiano yoyote yale lazima yaanzishwe. So unaweza ukawa ni Mkristo, unasali, upo kanisani, lakini hakuna siku hata moja uliowahi kufungua moyo wako na ukamkaribisha Kristo moyoni mwako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kanisa limekuamini, limekupa cheo, viongozi wamekupa nafasi kubwa, inawezekana hata unatumika kanisani, lakini ile nafasi ya kumkaribisha Kristo moyoni mwako akae kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako haujawahi kumpa. Inamaanisha ni kweli upo kanisani, una mahusiano mazuri na jengo, lakini hauna mahusiano na Kristo, kwa sababu mahusiano kati ya mtu na Kristo yanaanza na toba. Haleluya! Kwa hiyo kweli ya kwanza ya mahusiano, mahusiano huanzishwa. Na kweli ya pili ya mahusiano, mahusiano yoyote yale huimarishwa.
Mahusiano huimarishwa. Mahusiano huimarishwa. So watu wowote walio kwenye mahusiano, unaweza ukawa na watu 10 unaohusiana nao, lakini vina vya mahusiano yako nao vikatofautiana, kwa sababu mahusiano yana kawaida ya kuimarishwa. Na ndio maana ukiwa na rafiki yako unayempenda dada, mnapoanzisha mahusiano, kuna vitu fulani vya ndani ni siri ya moyo wako, hawezi kumwambia. Lakini kwa kadiri mnavyoishi pamoja, unaona nafunguka vyake na wewe unafunguka vya kwako. Ndani yako ghafla na wewe unaanza kupakua zile siri za ndani, unaanza kumshirikisha. Kwa nini mahusiano lazima yaimarishwe? Nisikilize. Mahusiano ya Mkristo na Mungu na yenyewe lazima yaimarishwe. Na mahusiano yako na Mungu yakiwa imara, yatakuwezesha kutembea na baraka za kiungu. Na ili uweze kuimarisha mahusiano na Mungu, lazima ujenge tofali mbili. Tofali ya kwanza ni neno, na tofali ya pili ni maombi. Maombi ni wakati wewe unaongea na baba yako, na neno ni maneno, ni mazungumzo ya Mungu yaliyo katika namna ya maandishi. Kwa hiyo unaposoma neno ni kama unamsikia Mungu akisema nawe. Unapoenda mbele za Mungu kuomba, wewe ndio unazungumza naye. Kwa hiyo mazungumzo yako kati yako na Mungu yataimarishwa kwa neno na yataimarishwa kwa maombi. So Mkristo yoyote asiye na muda wa kuomba na asiye na muda wa neno, Mkristo wa namna hiyo mahusiano yake ni dhaifu sana. Jina la Yesu libarikiwe. So hiyo ni kweli ya pili. Na kweli ya tatu, mahusiano huvunjika. Watu wowote walio kwenye mahusiano, yanaweza kawa ni mahusiano ya urafiki, mahusiano yana kawaida ya kuvunjika. Hata kama mlikuwa mmeshibana kiasi gani, kuna jambo likitokea kati yenu linaweza likawafarakanisha na likawatenganisha kabisa. Sasa kama yalivyo mahusiano ya mtu na mtu, na mahusiano ya mtu na Mungu yanaweza yakavunjika. Na mahusiano yako na Mungu yakivunjika, na mema uliokuwa unapata kwa Mungu huwezi kupata tena. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Samson. Alijenga mahusiano mazuri na Mungu, na Mungu akamwamini, akaweka nguvu kubwa juu yake. Alikuwa na uwezo wa kupambana na dubu na kuwashinda. Alipambana na Wafilisti na akawashinda, kwa sababu Mungu aliwekeza nguvu nyingi juu yake zinazotokana na mahusiano mazuri. Kuna wakati Samson alimkaribisha Delila kwenye maisha yake, alafu akafichua siri ambayo Mungu alimwambia asiseme. Biblia inasema Mungu akaondoka kwa Samson, na uwepo wa Mungu ukaondoka kwa Samson. Aliyaharibu mahusiano yake kwa kuvunja maagano yake na Mungu. Wafilisti walipoinuka kupigana na taifa la Israeli, alinyanyuka kwenda kupigana nao. Hakujua kama Mungu amemwacha. Alipoenda kupigana nao, maandiko yanasema Wafilisti wakamkamata Samson, wakatoboa macho yake. Huyu ni mtu aliyewashinda mara nyingi, aliyepambana nao mara nyingi. Unisikilize, haijalishi una mafuta mengi kiasi gani na una neema kubwa kiasi gani, usipojua kutunza mahusiano na Mungu, mahusiano mtu wa Mungu yana kawaida ya kuvunjika. Na mahusiano yakivunjika, na uwepo wa Mungu unaondoka, na nguvu ya Mungu inayaacha maisha yako. Kwa hiyo kweli ya tatu, mahusiano yana kawaida ya kuvunjika. Lakini kweli ya nne, mahusiano yana kawaida ya kurejeshwa. Mahusiano yoyote yale yana kawaida ya kurejeshwa. Hivyo ukiona watu ambao wamefarakana, ni familia zimefarakana, ni jamii zimefarakana, akiletwa mpatanishi kati yao, Kila mmoja akaongea, wakaomba msamaha. Hata kama walikuwa ni maadui, wanaweza wakapatana na wakajenga mahusiano mazuri sana na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mahusiano ya mtu na Mungu na yenyewe pia inaweza yakarejeshwa. Nisikilize. Inawezekana huko umepoteza mahusiano na Mungu. Nataka nikwambie mahusiano yako na Mungu yanaweza yakarejeshwa, yanaweza yakahuishwa tena. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Daudi. Ni mtu aliyetembea na uwepo mkubwa sana. Kuna wakati alianguka kwenye zinaa na mke wa Uria, neema ya Mungu ikaondolewa juu yake. Na alipoanza kutembea maisha ya ukame na jangwa, kilikuwa ni kipindi kigumu kwake. Baadaye akaanguka kwenye miguu ya Mungu. Alipoomba toba kwenye Zaburi ya 50, tunaona Mungu akimsamehe na akirejesha mahusiano yake tena. Kwa haijalishi umeenda mbali kiasi gani na Mungu, bado una nafasi ya kumrudia Mungu, na Mungu yuko tayari kukusamehe na kuyapokea tena maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie faida za kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Faida za kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Faida ya kwanza, mahusiano yako na Mungu yanahuisha hali yako ya kiroho. Mahusiano yako na Mungu yanahuisha hali yako ya kiroho. Zaburi ya 23 ule mstari wa 3, Biblia inasema, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Kama Mungu anaweza kahuisha nafsi ya mtu, inamaanisha nafsi ya mtu inaweza ikabeba mapooza. Na nafsi ya mtu ikibeba mapooza, jangwa na ukame huingia ndani ya huyo mtu. Na mimi nataka tuone jambo hili. Kuna ngazi kubwa mbili za mapooza yanayotokeaga ndani ya kanisa. Na tunapotafakari haya mambo jioni ya leo, nataka ujikague ndani yako. Inawezekana kuna watu ambao wanaangukia kwenye moja ya mapooza kiroho. Wengine wako hai kiroho, lakini kuna wengine wamerudi kiroho. Kwa sababu kuna ngazi mbili. Chunguza maisha yako, uko ngazi ipi? Ngazi ya kwanza ni Wakristo waliopoa kiroho kwa kiwango cha kuzimia. Wakristo waliopoa kiroho kwa kiwango cha kuzimia. Wakristo waliopoa kiroho kwa kiwango cha kuzimia. Zaburi ya 142 mstari wa 3. Zaburi ya 142 mstari wa 3, Biblia inasema, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu, katika njia niendeayo wamenifichia mtego. Nataka uone naposema nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Kwa hiyo huyu ndugu kuna mahali alipita kwenye maisha, na mahali alipopita palimfanya azimie kiroho. Biblia haituambii alipita mahali gani, Lakini tunajua ya kwamba kuna mahali alipita, na mahali alipopita palimfikisha mahali pa kuzimia kiroho. Sasa unisikilize vizuri. Kuzimia kiroho maana yake nini? Kuzimia ni ile hali mbaya inayompata mtu baada ya kupoteza ufahamu. Watu wa Mungu, mtu aliyezimia ni mtu aliyebakiwa na uhai kidogo sana ndani yake. Ukimtazama mtu aliyezimia amelala frati, unaweza ukafikiri huyu mtu kafa, lakini ukigusa moyo wake unasikia mapigo kwa mbali, unasikia mapigo kwa mbali. Inamaanisha ana uhai kidogo. Sasa kuzimia kiroho ni tofauti na kuzimia kimwili. Mtu aliyezimia rohoni anaweza kawa na afya njema, anaweza kawa timamu katika mwili, anaweza kawa na misuli ya mwili wake, lakini amezimia kiroho. Na ishara ya kwamba amezimia kiroho, nguvu zake za kiroho zinakuwa ni kidogo. Kiwango cha nguvu zake kiroho ni kidogo. Na kwa sababu ya uchache wa nguvu zake kiroho, kuna mahali hawezi kuvuka, kuna mahali hawezi kupenya, kwa sababu ya kiwango chake cha kiroho ni kidogo. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Mithali sura ya 24. Mithali 24 mstari wa 10. Mithali 24 mstari wa 10, Biblia inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Nisikilize vizuri. Roho ya mapooza ina kawaida ya kushambulia nguvu za mtu za kiroho. Kwa hiyo Mkristo akiacha kusoma neno, akaacha maombi, akaacha ibada, na akaanza kutumia muda wake kufanya vitu vingine, vile vitu utakavyoanza kuvitenda vina kawaida ya kudhoofisha utu wako wa ndani. Unisikilize vizuri. Mkristo yeyote aliyebeba nguvu kubwa juu yake, una upako, una uweza na mamlaka ya kiungu. Ukiacha kusoma na kuomba na ibada, alafu kafungulia mlango kufanya vitu vingine, labda kusoma, kuangalia filamu au kuangalia mpira. Nisikilize, utakapoanza kuiba muda wa maombi na ibada na ukaanza kufanya vitu vingine, vile vitu vingine vina kawaida ya kunyonya mafuta yaliyoko ndani yako, vinanyonya power uliobeba huku ndani. So kwa kadiri ambavyo unakumbatia vitu vya ulimwengu, mambo ya dunia hii, na ukatupilia mambo ya kiungu, ndani yako utazidi kukauka, ndani yako utazidi kukauka. Kuna wakati utabaki ni jangwa, ni mkame, na hauna fire ndani yako. Kabayadaya. Nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa Nkasi. Mungu alinitumia kwa viwango vikubwa sana kwenye makanisa na maeneo mbalimbali. Sasa na rafiki yangu mmoja ni mtoto wa mchungaji na tulifanya kazi pamoja. Yeye alikuwa mpenzi sana wa mpira, alikuwa anashabikia Manchester United. Akaniambia, rafiki, nisindikize tukaangalie mpira. Tukaenda tukaangalia mpira. Alafu akaniambia, wewe nimekuchagulia timu yako utakuwa Arsenal. Nikamwambia asante. Kwa tukawa tunaenda, mimi naangalia Arsenal. Ile siku alitufunga Manchester. Akatoka ananitambia na nini. Siku nyingine akamwambia, acha usilale. Ilikuwa UEFA saa 4 usiku. Kanikokota. Tukaenda kuangalia UEFA. Ile mechi tulitoka draw, timu ya kwangu. Kanichukua siku nyingine, mpira ukaingia ndani. Kuna wakati mpira uliniingia huko ndani kiasi ambacho muda wa maombi ulikatika, Muda wa neno ulikatika. Ibadani nilikuwa naenda ni kama kopo tu, lakini huku ndani nilikuwa ni jangwa. Siku moja waliniletea mtoto mmoja nimwombee, alikuwa na mapepo. Nikaanza kukemea nguvu za giza, ngoma haisogei. Naomba ngoma haisogei. Pepo linaniangalia, Afrika ni fyonza. Hivi mnajua inauma sana, pepo linakufyonza. Umewahi kufyonza na pepo wewe? Yeah, muelewi. Nikasema mimi leo nafyonzwa na pepo. Niliumia sana. Baada ya pale nikarudi nikatafakari. Nikawatafuta kina Kihombo na wengine, nikasema twendeni tukamwombee mtu. Yaani hapo najua mimi power imeisha, nategemea power ya wanangu waende wakaombe. To wakaenda wakaomba, ndani ya dakika chache akafunguliwa. Sikulala usiku ule. Nilianguka mbele za Mungu, nililia sana. Lakini bado uamsho haukutokea. Nilisafiri siku moja, nisikia kuna kongamano kubwa Arusha. Kulikuwa na mtumishi anafundisha kongamano la uamsho na maombi. Nililipa nauli nikaenda Arusha. Nilipokuwa kwenye ile kongamano kwa siku zile 4, yale maombi ya kujazwa, ya kujazwa, ya kujazwa yalitibua kitu cha Mungu ndani. Nikajikuta nimerudi kwenye ile level niliyokuwa nayo. Sasa tangu nimerudi wakati ule, sikuwahi kurudi tena kwenye mpira. Unisikilize, nilitengeneza ratiba muhimu sana ambayo ni lazima kila siku nikae kwenye maombi. Wanangu wanafahamu hawa. Mimi ukija nyumbani kuna ratiba, yani hata kama kuna jambo nyeti kiasi gani, huo muda lazima utanikuta na shandalize, niko kwenye maombi. Na hiyo ikadumisha na kuimarisha kiwango cha moto ndani yangu. Sasa nisikilize vizuri. Sijasema maigizo ni dhambi. Sijasema mpira ni dhambi. Nilichosema, vitu vya ulimwengu haviruhusiwi kuiba nafasi yako ya maombi na nafasi yako ya neno. Kama umetenga muda kwamba kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5 ndio muda wangu wa maombi na neno, hata kama Manchester inacheza, nenda kaombe, nenda kasome neno. Hata kama kuna mambo muhimu sana huko nje, ule muda uliotenga nenda kaombe. Utatunza moto wako ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Kwa kinachofanya mtu azimie sio kwa sababu ya pito, ni kwa sababu ya kiwango cha nguvu ndani yake. Na hii inamaanisha ukitaka kutembea juu ya mapito kwenye biashara, ya mapito ya kielimu, ya mapito kwenye kazi yako, jichaji ndani yako, huisha nguvu ndani yako, tibua nguvu ndani yako, ondoka kwenye kiwango cha ukame, jijaze nguvu za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo kundi la kwanza ni la watu ambao wamezimia kiroho. Ni watu ambao wamebakiwa na nguvu kidogo sana, kiasi ambacho hawawezi kuhamisha milima mikubwa. Kuna aina ya mlima ukitokea hatuwezi kuuondoa. Mnisikilize mtu wa Mungu, kuna wakati kanisa linafika, wachawi na waganga wanaweza wakaharibu soko la Korongwe. Tukiinuka kuomba, kama nguvu zetu ni ndogo, tutapigwa Korongwe kwenye biashara zetu zote. Kwa nini? Nguvu yetu ni kidogo. Lakini tukishaona namna hiyo, twende kwenye kilindi, tujijaze tena, tujijaze tena. Unajua Mungu akitujaza tukiwa full tank, una uwezo wa kusimama kwenye soko. Kila mchawi anayetawala anga, achia hili anga, achia hii ardhi, achia wateja, achia mashariki, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kanda bayataya.
Unajua ukiwa full charge hata kutembea unajiamini. Wakikwambia pale pana waganga, ndio unaenda unasogea, kwa sababu waganga wamesukwa wakuogope wewe. Wewe hautakiwi uogope na wachawi. Rapakatabayadaba. Bwana akujaze uweza wake, akufunike na nguvu yake. Robo shandarabakora. Jesus. Unahitaji nguvu za Mungu ndani yako. So kundi la pili ni Wakristo waliorudi nyuma kwa kiwango cha kufa. Ni Wakristo waliorudi nyuma kwa kiwango cha kufa. Watu wa Mungu, mtu aliyekufa kiroho ni mtu ambaye amepoteza kabisa mahusiano yake na Mungu. Ni Mkristo sawa, lakini ni tapeli. Ni Mkristo sawa, halipi madeni ya watu. Ni Mkristo sawa, lakini ni mdhulumaji. Ni Mkristo sawa, ni mwongo grade 1. Mkristo wa namna hii ni Mkristo aliyekufa kiroho, kwa sababu uhai wa Mkristo ni muonekano wa kitabia. Tuliambiwa mtawatambua kwa matendo. Kwa hiyo ukiona matendo yamekufa, manake utambulisho wako wa Kikristo umekufa, umeshapoteza identity. Haleluya. Kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 na wa 5. Hesabu 21 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu, kwaizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula, na hiki ni dhaifu, na hiki ni dhaifu. Biblia inasema wakasafiri mpaka mlima Hori, alafu anasema wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Hajasema wakazimia moyo, anasema wakafa moyo. Hawakufa kifo cha kimwili, walikufa kifo cha kiroho. Na ndio maana baada ya kufa rohoni, unaona wanamnung'unikia Mungu, wananung'unikia watumishi, wanaweka vikao vya kuwasema vibaya watumishi, wanalaani paka madhabahu, wanamlaani paka Mungu. Wamesahau walikowatoa, wamesahau walivyowapigania, wamesahau walivyowatetea. Leo wamepita kwenye jaribu, badala ya kuliona jaribu ni mtaji, wanaanza kumlaumu Mungu. Unajua tuna Wakristo wengi sana wanampenda Mungu wakati wa mema, akipita mahali pagumu, akiomba asipopata msaada, kanisani anaacha, ibada anaacha. We, biashara imekuwa ngumu, kwa nini unaamua kuacha ibada? Kwa unaamua kumlipa Mungu kwa kuacha ibada. Biblia inasema wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Sasa nisikilize, mtu aliyekufa kiroho ana sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza, hana nguvu kabisa za kiroho. Hana nguvu kabisa za kiroho. Huyu ni mtu aliyekufa kiroho. Kitabu cha Zekaria ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama Mkono wake wa kuume ili ashindane naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Nisikilize vizuri. Habari hii tunazungumza kwa habari ya kuhani mkuu anaitwa Joshua. Huyu kuhani mkuu alibeba moto wa Kristo juu yake, alikuwa na nguvu za Mungu nyingi juu yake, lakini kuna wakati alichafua njia yake, aliharibu mwenendo wake, na alipoharibu mwenendo wake kwa uovu, ule moto aliokuwa ameubeba ukaondoka, ile nguvu aliyokuwa ameibeba ikaondoka. Biblia inasema hiki si kinga kilichotolewa motoni. Manake ni mtu aliyekuwa na moto lakini ametolewa motoni, na kilichomwondoa katika hali ya umoto kiroho ni kwa sababu ya uovu aliokuwa nao. Alipokaribisha uovu ukaondoa nguvu ya Mungu, ukamleta katika hali ya ubaridi. Alipoletwa kwenye hali ya ubaridi, shetani akatokea, ameshika upanga wake, anataka kupiga watoto wake, anataka kupiga kazi yake, anataka kupiga familia yake, anataka kupiga miradi yake. Kwa nini anakuja saa ambayo Joshua ameletwa kwenye ubaridi? Wakati alikuwa moto, shetani alikuwa hawezi kusogea. Alisubiri mpaka ameletwa kwenye hali ya ubaridi, ndio shetani akasogea. Nisikilize, mtu aliyekufa kiroho ni mtu aliyeletwa katika hali ya ubaridi uliopindukia na hana nguvu kabisa za kiroho. Ni mtu aliyetolewa katika hali ya kuwa moto na kuletwa katika hali ya ubaridi. Aina hii ya mtu, maisha yake ni makazi ya nguvu za giza, ni makazi ya wachawi na waganga. Wachawi wakitaka kufanya mazoezi ya kuloga, basi hiyo ndio mahali wataenda kufanyia mazoezi. Wakitaka kufanya mazoezi kuharibu ndoa, wataenda kwenye hiyo ndoa. Wakitaka kufanya mazoezi kuharibu akili za watoto shule, basi watapiga watoto wa hiyo familia. Kwa nini? Wameletwa kwenye ubaridi. Neno lao hata wakitamka shetani toka, shetani anawaangalia tu, kwa sababu wameletwa kwenye ubaridi. Kuna familia moja kwenye Biblia ni ya Askofu Skewa. Wale watoto walimsikia Paulo akikemea pepo kwa jina la Yesu. Hawakujua Paulo hakutegemea tu jina, ila alikuwa amebeba na nguvu juu yake. Waliposikia kuna watu wamevamiwa na nguvu za giza, na wao wakaenda wakasema, tunakukemea pepo kwa jina la Paulo na kwa jina la Yesu. Lile pepo likanyanyuka likawalalua waombaji. Walitoka kwenye chumba cha maombi, mavazi yamechanika, nguo zao zimeharibika. Mapepo hayaogopi maombi, mapepo yanaogopa moto. Na ukiona moto wako ni kidogo, jichochee kwa Bwana ili sentigredi za moto wako ziongezeke. Kama yamegoma kesho, nenda kajichochee tena. Gredi za moto wako uwe fire. So mtu wa kwanza, sifa ya kwanza ya mtu aliyerudi nyuma kwa kiwango cha kufa, hana nguvu kabisa. Lakini sifa ya pili, hana muda kabisa wa kusoma neno na maombi. Hana muda wa kusoma neno na maombi. Wakristo wote tuliookoka, fundisho ambalo tulipewa, tuliambiwa ili uweze kuukulia wokovu na ili uweze kushinda majaribu na ili uweze kukabiliana na upinzani, tuliambiwa mambo mawili: soma neno, uwe mtu wa maombi. Sasa ukiona maisha yako ya maombi yamekufa, unaamka asubuhi huombi, umepika chai huombi, chakula cha mchana huombi, unapoenda kulala hauombi, wewe ni mtu uliyekufa muda mrefu sana, ni marehemu. Kwa Kuna Wakristo wako hapa, muda wao wa kuomba ni mchungaji akisema tunaomba uombee sadaka, hapo ndio unapata neema ya kuomba. Akiwa nyumbani anajisonsomola ugali, hana muda wa kuomba. Wewe ni mtu uliyerudishwa nyuma kiroho, umeletwa mahali pa umauti kiroho. Ingawa unatembea wanakuona uko hai, lakini ndani umeshakufa. Haleluya. Na sifa ya tatu ya mtu aliyekufa kiroho, moyo wake umetiwa ganzi kwa vitu vya Mungu. Moyo wake umetiwa ganzi kwa vitu vya Mungu. Huyu ni mtu ambaye hawezi kumheshimu Mungu tena, na ndani yake hana hofu ya Mungu, kwa sababu moyo wake umetiwa ganzi. Anaweza kawa ni mtumishi, anaweza kawa ni mhubiri, anaweza kawa ni mwimbaji, lakini akizini hawezi kuogopa. Analala na kila mwanaume, analala na kila mwanamke. Anaweza kaiba vitu, anaweza kazurumu, anaweza kafanya kila uovu, na moyo wake haumii. Maana yake moyo wake umetiwa ganzi. Unajua, tulipookoka, ukikosea kidogo, hata kama mmepishana na ndugu katika Kristo, ndani yako unasikia kuumia, unapata shida, unatamani ukimbie ukatengeneze na mwenzako, moyo wako unaumia. Lakini ukishaona umefika mahali unasema atajiju, ujue ulishakufa. Mlokole unasema atajiju, unatafuta na kanga eh? Eti kizuri kula na mwenzako. Mpendwa, kizuri kula na mwenzako, ulishakufa muda mrefu sana. Kitabu cha Waefeso 5, Waefeso sura ya 5:14. Ule mstari wa 14 Biblia inasema, hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Na Kristo atakuangaza. Unisikilize. Usingizi wa umauti ni usingizi wa kifo. Ukiona mtu amesema huyu mtu amelala, kwa lugha ya kiroho tunamaanishaga pia amekufa, si ndio? Kwa hiyo maandiko yanaposema ufufuke katika wafu na Bwana atakuangaza, inamaanisha huyu mtu alikuwa amerudi nyuma kwa kiwango cha kufa. Lakini hili andiko inatuonyesha kuna matumaini kwa mtu aliyekufa kiroho kuhuishwa tena. Maana anasema ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza, atakurudisha kwenye heshima yako, atakufika tabia za mwanzo, atakurudisha kwenye kiwango ulichokuwa nacho mwanzoni. Kristo atakuangaza. Jana nilikusemesha ushuhuda wa dada mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Nilikueleza jinsi ambavyo Mungu alimtumia kwa kiwango kikubwa. Huyu dada alipoanza utumishi wa ishara na miujiza, alitembea kwa viwango vikubwa sana, lakini ilifika wakati alianguka kwenye zinaa na vijana wake wa mziki. Alipoanguka kwenye zinaa na vijana wake wa mziki, habari ikaenea nchi karibu yote ya Marekani. Wakasema yule mwanamke ni malaya tu, yule mwanamke ni mzinzi tu. Taa ya utumishi wake ilizimika ghafla. Alikaa miaka kadhaa hasikiki kokote, hatumiki popote, lakini ndani alikuwa anasikia kuumia, akiyakumbuka matendo mazuri ya Mungu, akikumbuka ule wema wa Mungu. Ndani yake akafika mahali pa kuchoka na maisha ya nje ya Kristo, akachoka na maisha ya jangwani. Siku moja akawa anatembea barabara. Akiwa anatembea akafika mwisho wa barabara, akapiga magoti, akasema, Mungu, nimefika mwisho wa barabara, lakini pia Huu ndio mwisho wa maisha yangu. Kama ungenipa nafasi ya pili, ningekutumikia kwa uaminifu kuliko nilivyokutumikia mwanzoni. Nisikilize. Alipoanza utumishi mwanzoni, unisamehe wakina dada, alikuwaga anavaa tunguo twa humu tumini. Wapiga keyboard wakamuona, wakampenda. Nguvu za Mungu ziliondoka ndani yake. Nguvu za Mungu zilimwacha. Alipoomba toba, Mungu akamsamehe. Kaangalia kwenye mitandao, anavaaga magauni na bruza mpaka chini. Nisikilize vizuri. Sasa baada ya ile toba, Mungu akamsamehe. Usiku akiwa amelala, malaika akamtokea, akamwambia umesamehewa dhambi yako. Alafu akampa maelekezo ya kwenda kutumika kwenye mji mmoja wapo kule Marekani. Alipoamka akaingia kwenye maombi ya mfungo wa siku 21. Amekaa kwenye uwepo wa Mungu kwenye maombi kwa siku 21. Anaomba tu, anaomba tu kwa siku 21. Alipomaliza ule mfungo, akaenda kwenye ule mkutano mkubwa. Kumbe Mungu alikuwa amemrudishia ile neema. Mtu aliyekuwa ameachwa, amekataliwa. Aliposimama ili kutumika, kabla hajamaliza kufundisha, nguvu za Mungu zilifunika ule mkutano mzima. Baadaye akiwa amesimama namna hii, anaanza maombi, yeye amefumba macho namna hii, akawa anasikia tu tunaona, huku anasema kelele, asikia kushoto, kelele kulia. Anafungua macho namna hii, watu wameinua magongo, wengine wanasema tunaona, ishara zinatokea kila mahali. Nisikilize vizuri. Nilipousoma ule ushuhuda, nikagundua hakuna mtu aliyeenda mbali na Mungu kiasi ambacho Mungu atamwacha. Haijalishi umefarakana na Mungu kiasi gani, haijalishi umemwacha Mungu kwa kiasi gani, bado Mungu anayo nafasi ya pili kwenye maisha yako. Mrudie Bwana jioni ya leo, mpe nafasi jioni ya leo, atakujaza na nguvu zake, atakufufia na uwezo wake, na atakurejesha kwenye kiwango cha zamani. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Andika jinsi ya kuhuishwa kiroho. Jinsi ya kuhuishwa kiroho. Jinsi ya kuhuishwa kiroho katika maisha yako na katika kanisa lako. Jinsi ya kuhuishwa kiroho katika maisha yako na katika kanisa lako. Jambo la kwanza, omba kwa mzigo. Roho ya uamsho ilifufie kanisa la Mungu. Omba kwa mzigo. Roho ya uamsho ilifufie kanisa. Omba kwa mzigo ili roho ya uamsho ilifufie kanisa. Unisikilize vizuri. Kuomba kwa mzigo sio kuomba kwa kulia au kuomba kwa uchungu. Kuomba kwa mzigo ni kuomba ukiwa na imani na kiu na njaa na shauku ya kujazwa tena nguvu za Mungu. Unaweza ukawa unaomba kwa kulia, lakini moyo wako una kiu, moyo wako una njaa, moyo wako una shauku ya kujazwa nguvu za Mungu. Tunapoomba ujazo wa Roho Mtakatifu, Mungu haangalii maombi. Mungu anaangalia haja ya moyo wako, kiu ya moyo wako. Anaangalia unamtaka yeye na nguvu zake kwa kiwango gani. Na ndio maana Biblia inasema wale waliokuwa na haja ya kuponywa aliwaponywa.
Na wale waliokuwa na haja ya kujazwa nguvu zake, upako wake, uwezo wake, atawajaza jioni ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Biblia inasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Nisikilize. Maandiko yanaposema fufua kazi yako, maana yake kazi ya Mungu inaweza ikafa ndani ya mtu. Nao nifuatilie. Kazi anayozungumza Habakuki, hazungumzi kazi ya injili, hazungumzi kazi ya ualimu, hazungumzi kazi ya utume, hazungumzi kazi ya unabii. Anazungumza kwa habari ya hali ya mtu kiroho, matendo yako kiroho, mwenendo wako kiroho. Kwa sababu shida ilianza sura ya kwanza, kwa sababu alipotazama juu ya nchi akaona nchi imejaa na rushwa, imejaa uasherati, imejaa uzinzi, imejaa dhuluma, vimekaa ndani ya nchi. Haya yakamsukuma kwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, E Bwana, fufua kazi yako. Manake huisha tena tabia za kiungu. Anaposema fufua kazi yako, unajua kazi ya Mungu ikifa, manake matendo ya kiungu yakapotea ndani yako, mzigo wa ibada unakufa, shauku ya kushuhudia inakwisha, tabia zako zinabadilika. Na Habakuki alipoona haya, alianguka mbele za Mungu akasema, Baba, hii hali sio ya kawaida. Mimi sijui kwa viongozi wenzangu, lakini mnaweza mkalitazama kanisa la kwenu, mwenendo wake, tabia zake. Watu wanaweza wakawa wamejaa namna hii, tukasema tuna kazi kubwa, kanisa kubwa sana, lakini kazi ya Bwana imekufa ndani yao, matendo yameharibika, mwenendo umeharibika. Tuyaonapo hayo, ni saa ya kwenda mbele za Bwana kumwambia, Baba, fufua kazi yako, lihuishe tena kanisa lako, libebe ushuhuda huko nje, litambulikanike huko nje. Watu wakituona waseme hawa ni watu wa Mungu, watu wakitutazama waseme hawa ni Wakristo. Lakini angalia mahali kanisa limefika, huwezi kutofautisha aliyeokoka na mpagani. Wanachofanya wao na sisi tunafanya, wanayotenda na sisi tunatenda. Hatuwezi kuimba kale kawimbo ka zamani, njoni mtofautishe, njoni mtofautishe kati ya wana wa Mungu. Huwezi kutofautisha. Leo kuna mtu analiga rapaka rapaka. Sikilize, kuna raha ya kunena kwa lugha ukiwa na Roho Mtakatifu, lakini ni mateso kunena kwa lugha wakati Roho Mtakatifu alishaondoka. Wengine hawajaelewa wanachosema. Si kila mtu anayenena kwa lugha na Roho Mtakatifu. Inawezekana ulipompokea alikuja ndani yako, lakini siku anaondoka hakukwambia nimeondoka, ulibaki peke yako. Ndio maana hata ungenena kiasi gani, lakini moyoni mwako unasikia ni mkame, ni jangwa, wala hatusikii mguso wowote. Hata ukiomba wingu haliteremki hapa, mahali bado ni pakame. Kwa nini? Roho hayupo. Lugha unayo sawa, kila mtu anaweza akasema rakatabaya. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 31.
23 mpaka 31, Biblia inasema, hata walipofunguliwa wakaenda watu wao wakawapasha habari za mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu kwa sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa vinywa vya baba zetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na shauri lako yamewafidia tangu zamani. Basi sasa yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri, ukanyooshe mkono wako kuponya, ishara na maajabu zikafanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Na hata walipokwisha kuomba mahali pale walipokuwa wamekusanyika, pakatikiswa, na wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Jina la Yesu libarikiwe. Nisikilize, naenda kumaliza. Anazungumza kwa habari ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza baada ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu lilipokea uamsho wa kiroho. Na unaona kuna mambo yalianza kuambatana nao. Idadi ya watu ikaanza kuongezeka kanisani. Ishara na miujiza vikaanza kutokea. Na unaona tukio la kwanza, Petro aliposimama kuhubiri, zaidi ya watu 3,000 waliokoka. Siku iliyofuata muujiza mkubwa sana wa mtu aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Walikuwa naye yule mtu siku zote, lakini hawakuweza kumsaidia. Roho alipojaa ndani yao, wakatiwa nguvu, wakaweza kumsaidia kwa sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize. Kanisa baada ya kuwa tishio kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ikainuka vita katikati yao. Makuhani na wakuu wa dini wakaanza kuwapiga vita wanafunzi wa Yesu, kwa sababu walikuwa wanafanya Wakristo wengi kila siku. Leo walikuwa wanahama 200 wanaungana na wanafunzi, kesho wanahama 200, kesho kutwa 200. Wakasema imani hii itaiba Wakristo wote wa hapa, wataifuata imani hii. Ili kuponya Wakristo wetu, tuzuie wasihubiri injili ya kufufuka kwa Yesu na kuitaja jina la Bwana. Kwa hiyo wakawaita wakina Petro, wakawatiisha sana kwamba kuanzia leo msihubiri. Hofu kuu ikaingia ndani yao, ujasiri wa kuhubiri ukakatika, wakajifungia ndani, wakaacha kuhubiri injili, wakaacha kushuhudia, wakaacha kuwaeleza watu habari za Mungu. Wamekaa tu ndani namna hiyo. Sasa habari tumeisoma, Petro akawakusanya watu wote, akaambia, sikilizeni watu wa Mungu, wito wetu sio kukaa ndani, wito wetu ni kumtumikia Mungu. Hofu tulionayo ndani, ujasiri ulioisha ndani, ni kwa sababu nguvu ya injili haiko ndani yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu imepungua ndani yetu. Tujikusanye tukae mbele za Bwana. Walipojifungia kule ndani, wakasema, Baba, yaangalie matisho yao, ujasiri umeondoka ndani yetu. Wakiwa wanaomba namna hiyo, Biblia inasema Bwana akateremka akawajaza tena, akawajaza tena, akawajaza tena, akawajaza tena. Unajua walinena kwa lugha na wakatiwa nguvu mpya.
Maandiko yanasema walipotoka pale wakahubiri injili kwa nguvu, na maelfu ya watu wakaanza kuongezeka, vilema wakaanza kupona, ishara zikaanza kutokea. Hii inamaanisha kila wakati kanisa linapojaa nguvu za Mungu linakuwa na ujasiri wa kuhubiri na kuleta watu kwa Kristo. Lakini nguvu za Mungu zikiondoka, ujasiri pia unaondoka. Oh, jioni ya leo Bwana akujaze tena, akufike uweza wake, upokee mafuta yake. Rabo shandarabakora. Bado nakuamini Mungu, unaweza kutenda. Nataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu bado tunakuamini, unaweza ukatujaza tena kama ulivyowajaza siku ya Pentekoste, tujaze tena. Mitume walipoteza nguvu zako, lakini sura ya 4 uliwajaza tena. Na sura ya 4 walipoteza nguvu zake, sura ya 6 aliwajaza tena. Oh, Mungu hajawahi kuishiwa power. Nenda kajiconnect kwenye sheri ya Mungu. Unaomba ni kama vile uko kwenye sheri. Usiangalie watu wanachosema, mwambie Roho Mtakatifu nijaze. Rapakatenda bahanda rabaya. Nijaze, niuishe utu wangu wa ndani, geuza maisha yangu, nataka nitoke niko full tanki. Omba kwa mzigo. Rabosha tabaya. Hey, wako wapi wenye kiu? Wangesimama mahali walipo. Tumwabudu Mungu. Huu ni wakati muhimu sana kwako kuliko wakati mwingine wowote. Maisha yako yatabaki kama yalivyo kama hautafungua moyo kwa imani. Lakini wale watakaofungua ukurasa mpya na Mungu atawafanya kuwa watu wa tofauti. Natamani jioni ya leo watoke wakina mama wa tofauti, watoke wakina baba wa tofauti. Ujaze mpaka umwagike. Ukienda mtaani waseme tunaona mtu mwingine. Una utisho usio wa kawaida, una wingu lisilokuwa la kawaida. Mtaa wako ujue, jamii yako ijue. Hey! Karibu.